Maliza Afrika wamemtambua Marioo ni nani.
Yeah. Yeah.
Tunavukaje sasa huko nje? Nini ambacho kinakwamisha muziki wako, Marioo?
Mi sioni kama kuna mkwamo, lakini nafurahia hizi hatua moja moja ambazo tunazipiga. Unajua bora hatua moja lakini iko strong. Unaamini kabisa kwamba hapa nimekanyaga sehemu sahihi, okay, sasa nakanyaga sehemu nyingine. Mimi ndio kitu ambacho naamini. Na sio kwamba hatufanyi hizo harakati, tunafanya. That's why unaona tuna change sounds na nini na nini. Hiyo kwenda international sio lazima tu uimbe Kiingereza. Sound au kuna unaweza ukaimba Kiswahili na ikaweza kupenya vile vile. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo jitihada zinafanyika, isipokuwa hatua zetu zinakuwa ndogo ndogo ambazo mimi binafsi nazifurahia. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana huko, tutafika international. Yeah.
Lini tutegemee kuona show zako sasa Marioo? Tusikie Marioo amefanya show O2 Arena London. Marioo tuanze kumsikia akifanya show Marekani, tusikie Marioo ana USA tour. Lini tutaanza kuona vitu kama hivyo kutoka kwa Marioo? Kwa sababu mashabiki zako wanasema huu ndio muda sahihi. Nini ambacho tunasubiri?
Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo. Unajua ukizungumzia hizo show za London za O2 ni hatua kubwa sana ambapo sasa hivi ndio let's say kina Rema, kina sijui Starboy ambao wao wana opportunity kubwa, muziki wao umeshaweza kupenya, ndo wako kwenye hiyo level. Kwa hiyo sisi tunaanzia huku chini taratibu taratibu, tutapiga tutafika tu hapo juu. Lakini kikubwa wenzetu wameshirikiana, unajua wameshirikiana kuijaza ile kwa pamoja. Sasa hivi wanaanza kufanya mmoja mmoja. Kwa hiyo na sisi hata kama hatujashirikiana kwenye njia kama hiyo, tutatafuta tu namna ya kufanya tuweze kufanikisha hayo malengo, kwa sababu mashabiki zetu nadhani wanataka kutuona huko sasa. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kuombeana dua, muziki huu ambao tunaufanya na tutafika hizo levels, mambo yatakuwa mazuri. Hiyo ndo ahadi ambayo naweza nikatoa kwa sasa hivi. Yes.
Umezungumzia ukubwa wa Rema, ukamzungumzia kina Davido, Burna Boy, lakini mimi binafsi namuona Marioo kwenye level zile.
Yeah.
Sijajua wewe nafasi yako unaionaje kwenye muziki wa Afrika?
Kwenye muziki wa Afrika of course, kwenye kiwanda chetu nipo kwenye hiyo level, lakini international bado tuna struggle kwa sababu wenzetu bahati nzuri kiwanda chao, yani product wanaotengeneza kwenye kiwanda chao kinauza zaidi kwenye maeneo ya nje ambao ndio tunasema international. That's why imekuwa rahisi wao kupenetrate huko. Lakini sisi kuna ugumu ugumu kidogo, japokuwa ndo tunapambana na nini na nini, kaka zetu wanajaribu kutanua wigo na nini, na sisi ndo tunakimbia, tunang'ang'ana, tunataka kupenyea humo humo. Lakini sehemu tulipo sasa hivi sio pabaya sana. Kwa hivyo tuendelee kusupport tu muziki wa nyumbani, tufikie malengo. Naam.
Collab yetu na Davido iko wapi?
Bado haijafanikiwa kuisha. Ikifanikiwa siwezi kusema ni kitu ambacho naweza kuiweka ndani. Kwa ndio kitu naweza kukwambia, lakini kiukweli tulikuwa na mahusiano mazuri na tunafahamiana vizuri na tulifanikiwa pia kufanya hiyo kazi, lakini bado haijaisha mpaka sasa hivi. Yes.
Sawa, Marioo, labda kama kuna mtu ana swali lingine la kuongeza.
Swali la moja kwangu, Sho Madjozi ametangaza kuachana na muziki na ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwa na combination nzuri.
Yeah.
Ulipopata hiyo habari kama mshikaji wako, kama mtu ambaye mlikuwa mnafanya kazi pamoja, ulipokea?
Sijashtuka sana kwa sababu najua ni mtu ambaye kuna changamoto fulani anapitia. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona na yeye mwenyewe hajazungumza hivyo vitu, lakini ni hatua mbaya mtu mpaka anaamua kuacha muziki, maanake vitu vimemkalia kooni. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa naye vizuri, kuzungumza naye, na nitajaribu kumpigia simu leo, nijaribu kuzungumza naye, maana kuna vitu viwili vitatu ashawahi kunishirikisha kwenye situation yake. Tuone ataniambia nini, lakini da kiukweli imesikitisha. Mtu mpaka anaamua kuacha muziki sio kawaida, lakini kwa sababu yupo anaendelea kupumua na nini na nini, vitu vitakaa tu sawa naamini. Yes.
Marioo, nilikuwa nasikiliza interview yenu hapa. Paula akawa anasema kuna kitu akaulizwa akajibu kwamba anachukia sana siku hizi kusikia Amal anasemwa mtandaoni na wakati hapo bado hajamuona taswira yake. Huwa unakutana na hizo comment labda inakukera sana au inakuwaje?
Hapana, mimi sikutani nazo. Sijakutana nazo. Unajua mimi uzuri wa mimi pia mimi nipo town, nipo kwenye A-list ya wasanii wa Bongo, lakini sometimes mimi sifuatilii sana mtandao. Yaani kuna siku kabisa mimi siingii mtandaoni, kuna siku sisomi comment, kuna siku, kwa hiyo kuna vitu vingi vinanipita ambavyo pia vingi sometimes sio vya msingi mimi kuvijua. Kwa hiyo sifuatilii sana umbea umbea kwenye mtandao na nini, kwa sababu kila mtu anaweza kuzungumza chochote. Na kuna mtu mwingine anaweza akaamua tu, ah, ni comment anacheka, wewe huwezi jua.
Alafu unaichukulia kama kitu serious. That's why mimi sifuatiliagi sana hivyo vitu. Kwa hiyo sijakutana na hiyo comment, na kiukweli nashukuru, niko proud na mtoto wangu na namshukuru mama mtoto wangu kaniletea mtoto mzuri sana. Mungu ambariki sana.
Lakini hujaamua kumuonyesha kwenye mitandao, but umemfungulia account ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Why?
Kwani si hata Kanye West anao account ya Instagram lakini haposti chochote? Au watu wengine au ni wasanii wakubwa sana, ndio mtoto wangu mimi. Kama akiwa tayari tu kumuonesha ataonekana.
Okay.
Unamjua Playboi Carti? Pita kwenye page yake. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Lakini kiukweli mimi nawashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mnanipa kila siku. Mnanipokea vitu vangu na nawakaribisha sana siku ya Alhamisi wiki hii hapa. Nitakuwa na listening party yangu Masaki. Nitaambia venue iko wapi, lakini natamani muje mkiwa mmevalia nguo nyeupe kwa sababu ndio itakuwa ndio maudhui ya hiyo siku. Dress code itakuwa white. Tarehe 28 itakuwa invitees only. Tutakuwa pale tutasikiliza mawe kabla hajatoka. Baada ya hapo tutapiga na story mbili tatu kabla tujaingia, na tukitoka tutapiga story. Mungu awabariki sana.
Umetambulisha ile cover na track list zile na producers pale.
Yes. Yeah. Yes.
Amara ameact kama executive producer.
Yeah.
Ushiriki wa Amara ukoje kwenye album?
Sana sana inspiration. Yani Amara ni mtu kiumbe ambacho kimenipush mimi kufanya nilichokifanya, yani unaelewa, yani humu nimefanya tofauti sana. Mkisikiza wenyewe album mtaelewa. Kwa hiyo kila nikifikiria kwamba nina mtoto, nikiingia ndani, kwa sababu niko na studio yangu hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo niko chini napiga miziki na mwaza, nikitoka pale nyingine nikimwangalia nini, nambadilisha pampers, nampa maziwa, nikishuka chini naweka jiwe lingine. Kwa hiyo hiyo ndio imenifanya mimi nikamfanya kama executive producer wa album yangu. Na yani ile hasira ya kufanya vitu kwa umakini na kwa ukubwa zaidi imeongezeka baada ya kuwa na yeye. That's why. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa naye na naamini atakuwa mtoto mzuri sana.
So tumebadilisha na maproducer wengine pale. Nimeona kuna Aba, tulitegemea tumuone Aba asimame mwanzo mwisho. Lakini kuna Aba na kuna yule, kuna maproducer kama wawili.
Na producers wengi sana. Na ni ngumu sana kufanya album na producer mmoja.
Okay.
Lakini pia ni rahisi, inawezekana, lakini sijatamani iwe kuwe na sound ya producer mmoja tu. Ndio maana kuna producer kama watano, producers kama watano, kuna Black, kuna Kaniba. Yes, Kaniba ni mpya, kuna Click Master mpya. Kuna mtu anaitwa Cookie Daddy, si ndio bwana? Kuna S2 Keys yupo mule ndani na Aba, wanaelewa, wanawasindikiza wadogo zao. Na wadogo zao kweli wamekaza msuli, wametia masaundi ya ajabu sana. Kwa hiyo album ina miziki kusema ukweli, yani siwadanganye na.